Imekubalika mtazamaji, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo, mimi ni Ben Chumba. Hujambo na karibu. Tunaanza na taarifa kuu ambapo tunaripoti kwamba miili 10 zaidi imefukuliwa kutoka makaburi ya pamoja kwenye msitu wa Shakahola kaunti ya Kilifi na kufikisha 284 idadi ya jumla ya miili iliyofukuliwa tangu kuanza kwa shughuli hiyo. Hakuna manusura aliyepatikana leo au mshukiwa kukamatwa. Na huku shughuli ya kufukuliwa miili ikiendelea, baadhi ya viongozi wa kidini wanapendekeza kuanzishwa kwa kitengo cha kukabiliana na uhalifu wa kidini ambacho kitatumika kuwatambua watu wanaokiuka mafunzo ya dini na kuwezesha hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Maafisa wa Baraza Kuu la Waislamu humu nchini ambao walifika mbele ya kamati maalum ya bunge la Senate inayochunguza matukio ya Shakahola walipendekeza kubuniwa kwa kundi maalum la kidini ambalo litachunguza mafundisho na kushirikiana na serikali kuwatambua wanaohusika na mafundisho yenye itikadi kali.
Shughuli ya ufukuzi wa miili katika makaburi ya pamoja kwenye msitu wa Shakahola iliendelea leo huku miili 10 zaidi ikifukuliwa. Jumla ya miili iliyofukuliwa kufikia sasa ni 284 ambapo miili 19 imetambuliwa na familia zao huku watu 613 wakiripotiwa kutoweka katika sakata hiyo. Uchunguzi wa chembechembe za msimbojeni wa miili 93 tayari imefanyika.
It's important for us to hear. It may not necessarily be.
Kamati ya Seneti iliyotwikwa jukumu la uchunguzi iliendelea na shughuli yake ya kuyapiga darubini mashirika ya kidini kwa kupendekeza mchakato wa kudhibiti mashirika hayo wakati ambapo kuna shuhudiwa ongezeko la maafa ya Shakahola, pendekezo ambalo limepingwa vikali na baadhi ya viongozi wa kidini. Baraza la SUPKEM humu nchini hivi leo limetoa wito wa kubuniwa kwa kitengo maalum kitakachoshughulikia uhalifu wa kidini.
Crimes that are committed in the name of religion. Because if you look at most of the things that has been done, you realize that Mackenzie and Aboud Rogo and others were using the same books, holy books that are actually being used by you and I and every other person here. But what do they do? They selectively read that book and give different meaning.
What kind of punishments do you think we should recommend? Because assuming Paul Mackenzie has committed what we call religious crimes, his radicalization and teachings have killed many people. So what kind of punishment do you think?
When you talk about crime committed in the name, because the state is not Islamic state, you cannot punish using the Quran. So what you need to do is that this person has gone outside the religion. There are legislative authorities and laws which are created by the government.
If you pass around the mosque and you hear the imam talking about jihad inside the mosque, then somebody will think is actually radicalizing people in this mosque because he's talking about jihad. He's talking about jihad. So what we are saying, for us to safeguard such religious teachings, it's only fair that a religious organization, an umbrella body, can actually be able to help government when the need arises to identify which teachings are leads to extremism or to violent extremism.
Wakati huo huo, shirika hilo limeikosoa serikali kwa kile walichotaja kuwa ukandamizaji.
At what point do you start to say this one actually did not use, is not in our faith, is hiding under the Quran?
So it is better that we are saying these things ourselves and telling and talking to you so that you can actually find a way of how do we get out of this place. Because it is true, if Mackenzie was a Muslim today, Mackenzie would have not been in court. Let us speak the truth. Madam, we are just saying, Chair, what we have been going through in this country. And I think it's unfortunate that we are comparing it, but I believe that we are comparing it for good. We actually want to have something good for every one of us. We must find a better way of dealing with crime. If it is a crime, let it be a crime.
Huku akitoa wito wa uhuru wa kidini, viongozi hao walikariri haja ya kubuniwa kwa mikakati mwafaka itakayofanikisha mchakato huo. Kamchemenza, Darubini.